Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTVTZ na wewe angalia, karibu sana.
Kwa hiyo hapa hapa niko na shoot, hapa kuna picha zangu ambazo nazipata footage, nikifika ofisini naziedit nini nampa. Sijui umeelewa. Kwa sababu kila sehemu ambapo anaenda kulisha Shishi, mimi lazima niende nikampigie clip yake pale. Sijui umeelewa. Kwa hiyo pia kuna kiela fulani ambacho kinaingia kwangu kwa wenyewe upande huo.
Sio mapenzi Romi?
Ah, no. Budget sasa inajulikana. Mbona kuna baadhi ya sehemu siendi. Budget ina ipo, au sio bwana? Kama bwana tumelipwa kiasi kadhaa, wewe niletee, utanipigia picha na video nitakupa hivi. Kwa sasa nikishafika eneo hili la tukio, nampa kijana niendelee na kazi, mimi namsupport pale ambapo naona kuna lega, kwa sababu tunajua kumanage watu wengi. Mimi nina kijana mmoja tu, yeye ana watu zaidi ya 50 hapa. Yeah.
Bana Romi, juzi tumeona kwanza hongera nyimbo nzuri ya Shishi, ngoma kali.
Yeah.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimejaribu kupitia pitia comment na nini. Kuna baadhi ya comment nimeona, hii mistari fulani mbona kama Romi amehusika hivi? Yaani imekuwaje? Mbona kama kaandika Romi?
Mimi sio mwandishi wala sijui kuimba, nyimbo kaandika Barnaba na ameimba Shishi, kwa hiyo mimi hata sijui chochote. Mimi kikubwa nilichokuwa nafanya ni kusupport tu. Unajua mimi ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi kazi yangu kwa Shishi ni kusupport kwa kile kizuri anachofanya. Yaani namsupport kwenye kile kizuri anachofanya, au sio? Kwa hiyo unapoona anaimba, kwa sababu nimemkuta na kazi zake, anaimba, anapika. Kwa hiyo mimi na support pale ninapoweza kusupport, kama kwenye muziki, kuposti, kupeleka nyimbo huku, kwenye video kusimamia, kwani kuhakikisha vitu vyake vifanyaje? Vimekaa sawa. Kwa hiyo mistari kupo ndani, sio mimi vyote havinihusu wala sijui chochote. Yeah.
Bana Romi, juzi tumeona Shishi kipindi anafanya promotion ya ngoma. Nadhani mlikuwa Clouds.
Yeah.
I don't know kile kipindi kinaitwaje na nini, lakini Mwijaku alikuwepo. Mwijaku alionyesha vibe fulani hivi, alicheza kwa hisia na nini na nini, baadaye tukaona wewe ukaja ukaweka ile video ambayo Mwijaku alikuwa anajaribu kucheza na Shilole ambavyo sio kistaarabu. Kwa namna fulani kama mume na nini, kuna namna fulani ilikugusa ukaja kuandika. Ni kitu gani cha kwanza ambacho maybe kilikujia na nini mpaka ukaamua kuweka ile video?
Kwanza honest kabisa, wala hata nisiwe muongo. Unajua unapokuwa na mkeo wivu lazima. Kiukweli ile video nilipata wivu.
Lakini wewe ulikuwa mule?
Sijakuwepo. Sio umeelewa? Ile video kidogo ndio ilinipa wivu. Ndio maana nikaweka pale na maneno yale, sio kwamba nimeongea kwamba nimetania, nimeongea kabisa kwa hisia. Sio kama umenielewa?
Tumemaanisha.
Nimemaanisha, lakini mwisho wa siku unarudi kwenye career yake, unaona kabisa kwamba kuna vitu lazima viendelee ili mambo mengine yafanyaje yaendelee. Na kwa sababu ukweli naujua kwamba hakuna kitu kinachoendelea kati yao, kwa hiyo ndio maana nimerudi normal tu na maisha yameendelea.
Bana, Bwana Uchebe tuliona ni moja kati ya nyimbo ambayo ile nyimbo ameichukulia kwa mtazamo tofauti. Kuna baadhi ya post ambazo aliposti ilikuwa inaonyesha kama ni kusupport, lakini kama kulikuwa na dhihaki fulani ambazo zilikuwemo ndani yake. Yaani kuna maneno fulani hivi alikuwa anaandika ya kitaarabu taarabu. Kwanza post zake tuliziona.
Nikisema sijaziona nitakuwa muongo. Nimeziona, na unajua kila superstar anakuwaga na mafans na fan page. Mimi nahisi ile page yake saizi amebadilisha, imekuwa fan page ya Shishi. Sio umeelewa?
Nani page ya Uchebe hapo?
Ile ni fan page ya Shishi. Kwa hiyo wala hata msione wasiwasi kwa chochote kinachopostiwa pale kuhusiana na Shishi. Yaani yeye ni fan page. Yeye mwenyewe ni shabiki na yeye ni fan page. Kwa hiyo hatushangai sasa wewe unashangaa mtu kuposti vitu vya superstar wake. Sijui umeelewa? Diamond ana fan page kibao, Alikiba ana fan page kibao.
Anachawa yani kwa lugha
Bwana, na ile pia ni fan page mojawapo ya mke wangu. Kwa hiyo siwezi kuni.
yani page ya Uchebe ni fan page.
Yeah man. Ndio maana anapost vitu vyake.
Sawa, kuna neno ambalo aliandika, of course halikuwa zuri kwa watu wengi. Alisema kwamba ile ngoma yeye kwa 100% yeye ndo ameifanyia promotion. Yaani kama asingetajwa na nini ngoma isingekuwa kubwa, la ngoma isingekuwa na kitu chochote. What's your comment on that?
Kuna nyimbo moja ameimba Shishi inaitwa Photographer, ametajwa mle.
Sijui.
Haijatamba.
Tamba.
Viewers wangapi?
Wengi.
Na yeye mwenyewe hajatajwa kwanza mle. Kwani ngoja fundi gereji ni yeye?
Sasa mtajuaje wewe?
Ndio na sasa mimi ndo nakuuliza wewe swali. Katajwa mtu mle naye ni jina kabisa bwana huyu fulani. Yeye anataka kuniambia kama mke wangu labda yeye, yani fundi gereji nimjua kwenye hii Tanzania ni yeye tu.
Watu wanasema jamaa bado haja move on.
Sasa mambo sijui, muulizeni yeye. Mimi sijui, muulizeni yeye kama haja move on yeye atajijua mwenyewe. Mimi sijui.
Bana Romi, kuna some of rumors nimesikia hivi karibuni kwamba kuna kampuni fulani hivi ya GSM walikuja mezani kutaka kufanya kazi na Romi. Of course kwenye issue kama za Yanga Yanga, sijui kwa photographer Yanga na nini na nini. Ilishia wapi Romi, au ni some of rumors tu ambazo zipo kama rumors zingine?
Hizo ni tetesi tu zingine, lakini wasiele mpiga picha wa Yanga tu kwa sababu ni mwanangu sana. Na unajua mimi mwenyewe Yanga.
Ah, kweli.
Yani mimi Yanga damu kabisa kabisa ile, yani nimo ndani mle. Fitna zote. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo sio wewe tulia, usishangae kuna siku pale nikaenda kushuti madude yale nini. Yani kawaida tu.
Sawa, leo kuelekea kusherehekea mwaka mmoja wa Mama Samia, mama yetu ameupiga mwingi naye kwa nafasi yake na nini. Tumeona Yanga mmeandaa jambo fulani hivi. Nakuuliza yote kwa sababu umesema wewe ni mmoja kati ya watu wa ndani, wa fitna fitna.
Niko vizuri Yanga.
Aha. Leo vipi? Leo tunashinda, unamwona Mayele akienda kuongoza ligi kwa kuwa top scorer?
Mayele anaenda kuongoza ligi kwa 100.1%. Na leo tunashinda inshallah kwa uwezo wa Mungu, pia tunashinda vizuri sana sana tena kwa goli nyingi mno. Umeona bwana, na Mayele leo lazima ashinde.
Usiseme lazima.
Oya, Mayele lazima ashinde leo. Labda atoke hapa katikati ya umwe au afanyeje, lakini mpaka ikifika saa 1 mzima vizuri lazima ashinde Mayele. Trust me. Kwa hiyo na safari hii Yanga tunaenda kuchukua ubingwa mapema mno. I'm telling you, upo hapa.
Watu wanasema kwamba leo ndo siku ya leo, siku ya kufanyani leo. Yaani leo KMC lazima wabomoe hata kimoko.
Oya kiongozi. Kwani mechi saa 1?
Yeah.
Nifuateni baada ya hiyo saa, baada ikishafika saa 3 nipigieni simu. Tutafanya interview hata kwa njia ya simu. Tunashinda. I'm telling you, point 3 mapema sana. Hamna timu bongo ambayo inaweza kututisha sasa kwa sasa hivi. Haipo.
Watu wako kimataifa.
Kimataifa sisi hatujali. Sisi tuko hapa hapa ndani. Lazima kwanza mkomeshe wa ndani ndio unaenda kimataifa. Sisi tuko hapa hapa ndani, waache waende kimataifa.
Watu wanasema kombe la bongo, kombe la mbuzi.
Kombe la mbuzi lazima ushinde kombe la mbuzi ndio uende kombe la mataifa. Sijui kama unanielewa. Yaani lazima ushinde ile kombe la ndani ndio uende kimataifa. Yeah, kwa hiyo unajua tena sungura akishakosa ndizi sizitaki mbichi hizi. Yeah.
Sawa bana, kwa kumalizia Romi, hivi unahisi kwa nini Shishi Food imekuwa ni moja kati ya kampuni ambayo this time unapokea oda nyingi sana kuliko kampuni zingine?
Mimi nadhani ni huduma bora pale. Shishi anapoenda kulisha sehemu, maana yake lazima anafuata zile sheria ambazo mmewekeana before. Lakini pia kingine kuna connection kubwa kati ya Shishi na wasanii wenzie na watu wengine tofauti tofauti. Sio, umeelewa eh? Na urafiki yule kujuana, au sio bwana? Lakini pia kikubwa zaidi ni huduma bora. Maana hata kama mtu anakujua kama huduma yako mbaya, hawezi akasema eti oh sijui hivi na hivi. Umeona? Huduma tu ni nzuri, watu kama hivyo wanakula, wanashiba. Yaani sio kama umeelewa. Yaani hamna ujanja ujanja. Chakula ni kama cha home tu. Sijui umeelewa. Yaani hata kama chakula kiwe cha watu wengi kiasi gani, lakini unakula kama unakula chakula cha nyumbani. Yeah man.
Bana Romi, thanks for time yako.
Thanks sana. Shukrani.
Naitwa Asha Baraka, ni mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta na ni mama mjasiriamali na pia ni mwanasiasa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Napenda kila siku kuangalia PTVTZ na wewe angalia, karibu sana.